Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'du. Ibadallah, usikum nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوة الإيمان، أيها الإخوة، katika thamarat au matunda ambayo tutayapata na tunapata katika kufuata na kujipamba na tabia za mitume ni husnu taamuli ma'al aqrabin. Ni jambo kubwa kubwa sana. Tuwe na muamala mzuri pamoja na watu wetu, tuwe na muamala na matangamano na misamaha pamoja na watu wetu. Bad'an bilwalidaini wal aulad. Allahu akbar. Tukianza na nani? Na wazazi wawili. Naam, ni wazazi wetu. Naam, wanaweza kwenda kwa wazazi wako kinyume na dawa ambayo wewe unaolingania, kama vile alivyokuwa kinyume Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim kama vile alikuwa kinyume na dawa ya Mtume sallam, ami yake Abi Talib. Haifichiki. Lakini angalia ile muamala ambao walikuwa wameufanya. Angalia ile matangamano ambayo yani Ibrahim ametangamana na babake mpaka katika haja, mpaka yani katika hali ya mwisho kabisa, mpaka alipokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwaombe Mungu hilo, kama vile alipokatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asimwombe Mungu. Je, sisi wazazi wetu wote maduati wengi ni Waislamu, tumekatazwa kuombea Mungu ikiwa hawataki kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumekatazwa na Mwenyezi Mungu kutangamana nao? Tumekatazwa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia kwa sababu ni wazazi wenye bid'a? Hasha wakalla, wala huna dalili hata moja. Watu walaumu baadhi ya maduati, huyu babake huyu anasoma maulidi, babake huyu asoma hitima. Naam, sasa watakamfanyaje? Amtukane babake? Ampige vita babake? Asimtembelee babake? Huna dalili ya jambo hilo kama hata moja. Ni wajibu wa huyo duati, ni wajibu wa huyo dai ambayo yuko hivyo, bali ampende babake, ampende mamake, akae naye pamoja mamake, akae naye pamoja babake, na awalinganie katika mambo ya kheri, na kama kuna msaada wowote awasaidie. Hata kama yani babake pengine atakasirika, mamake atakasirika na maulidi hampi, ampe. Hakuna, kwa sababu hakuna dalili ambayo inayoziwia. Madamu baba na mama una wajibu. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wape baba zako, mpe kwa nia safi sana, hata ukiwatia nia wampa chakula chake, atafanya mambo mengine ambayo ni yake yeye, ni yake yeye. Lakini sijaona kwamba baba leo, baba pengine unampa enda kulewa. Sira ni kitu ni wachache sana. Lakini huyu inatakaniwa uwe karibu naye zaidi, usikize maneno yake, umtumikie. Na wewe dai, wewe ni dai kwa watu na ni dai kwa babako, na wakati huo ni mtoto kwa babako. Kisema hivi, usione uzito kumbebea mzigo babako au mamako, kumbebea mzigo au kumtumikia babako kwa sababu wewe ni imamu. Hakuna dini kama hiyo. Ni babako kweli na wewe ni kiongozi kweli kwa watu, lakini Wakati huo huo unamtumikia babako, unamtekelezea na kumkidhia haja zake, bali unamfulia nguo zake kama hana mtu wa kumfulia, bali hata kama anaye na wewe ni dai, fanya mambo kama hayo, kwa sababu wewe ni kiigizo kwa wengine. Wewe ni kiigizo kwa wengine. Husnu taamul maa al-aqrabin bad'an bilwalidaini wal aulad, kisha ni watoto wako, kisha ni watoto wako, lazima uwalinganie kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafuate mwenendo ambao utakuwa ni wasawa, kwa sababu hao ni watoto wako. Na vile vile kwa watoto tumeona kwamba Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alivyokuwa mpaka katika hali ya mwisho anamlingania mwanawe mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkataza. Bali twamuona kwamba Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam mpaka hali ya mwisho anawahusia yani watoto wake, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Haya ndio dawa au ndio dini ambayo ataka pia tuyafanye. Tukae na watoto wetu, tuwahusie washikamane na sunna za Mtume, tuwahusie washikamane na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tuwahusie na sisi yani wakati tumekuwa wazee washikamane na familia, tuwahusie yale ambayo wewe watakuwahusia. Miongoni mwa kuwahusia ni washikamane na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wana hamu ya wazee wao na watoto wao kuongoka. Falmuslim kaman ya'tani bibirri walidayhi kama kana al-anbiya, na Muislamu ni wajibu wake awe na bidii kuwashughulikia na kuwaongoza wazee wake wawili kama vile walivyokuwa wamefanya bidii mitume. Wayatani bitarbiyati auladihi kama kana al-anbiya alayhi salatu wassalam, na vile vile wanafanya bidii kuwaongoza watoto wao kama vile mitume walikuwa wanafanya bidii, na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Wakadhalika wayasilu rahimahu, ana aunge kizazi chake, wayatawaddadu ilaihim, bali wale kizazi chake familia ajipendekeze kwa wao, kama kana al-anbiya'u sallallahu alayhi wasallam au salawatullahi alayhim ajma'in, kadhalika kama vile mitume walikuwa na wao wakijipendekeza kwa familia zao, na hii ndivyo inavyotakikaniwa. Wa hahuna yuqal, na hapa tunasema inna man ahmala sha'na walidayhi, yoyote ambaye atakuwa akawa yani hamtumikii, hamwangalii, hawaangalii wazazi wake, lihujjati atafarrughi lida'wati nnas, kwa hoja kwamba yeye aenda kulingania watu, na ambao ni jambo baya sana. Wengine hutoka bana, babako hakutaka wewe, mimi nenda kulingania dini. Mwanzo mlinganie, mwanzo msikize babako, mwanzo mtumikie babako. Na tumeona kwamba jihadi yenyewe ya faradhi kifaya imekatazwa. Itakuwa haya mambo mengine tu, watoto watoka waambie bana, kuna babako ni mgonjwa, mimi nimeandikisha siku tatu lazima niende. Hakuna dini kama hiyo hata moja, bali madhambi wewe. Au talabil ilm, usiwe utawadharau au utapuuza kuwatumikia wazee wako kwa sababu wanakutafuta elimu. Haiwezekani, haiwezekani. Fa inna dhalika al-a'dhara wahiyatun marduda, sababu kama hizo ni sababu ambazo hazina misingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sababu ambazo hazitokuwa wewe zitakuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhalika, na kwa sababu anna al-anbiya alayhim salatu wassalam hum ahrasu an-nasi ala ad-da'wa. Huwezi kwamba wewe utakuwa una bidii sana kulingania zaidi ya mitume. La, mitume walikuwa ni mitume ambao wana bidii na wanapupa katika kulingania watu wote wote, lakini pamoja na hiyo Wa maa dhalika abaru nasi biwalidayhim, walikuwa wanawatumikia wazee wao, walikuwa wanawafanya wema wazee wao, walikuwa wana kikao na kukaa na wazee wao. Wa aktharu nasi inayatan bi auladihim buyuti, na vile vile walikuwa wana nafasi zaidi vile vile kushughulikia majumba yao, kushughulikia yani watoto wao. Usipuuze watu nyumbani kwa sababu kwamba wewe uenda kufanya dawa wakapotea. Fa ihmalu amri alwalidaini wal auladi munafi li amri llahi ta'ala wa mujanibu li akhlaqi al-anbiya. Kupuuza jambo la wazee wawili, kupuuza kuwa wewe huwatii wazee wako wawili kwa sababu ni mwalimu, au uende kwenye dawa ukawa husikizi mambo ya wazee wako wawili, na pengine wazee ni wazuri wenye dini, hata kama wana makosa yao madogo madogo au hawako katika manhaji wewe ambayo uko nayo, lakini wazee ni wazee. Fa ihmal amri alwalidaini wal auladi, au ukapuuza watoto wako, munafi li amri llahi ta'ala, utakuwa unakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mujanibun li akhlaq al-anbiya, jambo kama hilo litakuwa linakwenda kinyume na tabia za mitume alayhi salatu wassalam. Walihadha fama kathrati mashaghili nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam yani mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na kazi nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na kazi nyingi nyingi sana ambazo sisi hatuna kazi kama hizo. Kazi yake mtume sallallahu nini? Yani kana yastaqbilu alwufud min a'malihi min mashaghili nabii sallallahu alayhi wasallam min istiqbali alwufud wa qiyadati aljuyush wa iyadati maridhin au wa iyadati marda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa wanakuja wageni anawapokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembelea wagonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembelea anakwenda mpaka kwa nani, ana janaiza, anafuata janaiza na mambo mengine mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafuata. Na hivi ndivyo inavyotakaniwa sisi tuwafuate mitume yetu. Ndio Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mimi ndio mbora wenu kwa wake zangu, na mbora wenu ni ule ni mtu mbora kwa mkewe, na yeye ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbora kwa wake zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutarudi tena inshallah.